Enisa, Enisa, wewe Enisa wewe.
Abe mama.
Vipi, mbona hivyo?
Ah, kawaida.
Kawaida hivyo? Usinifiche. Naona kama kuna jambo unawaza vile.
Siwezi chochote.
Hapana.
Ni zaidi tu ya kazi za humu ndani, muda mwingine zinanichosha.
Kuna kitu unafikiria, si ndio?
Hapana mama, ndio maana nakaa kinyonge, sababu tu ya kazi.
Usinifiche mimi mama yako.
Kweli mama.
Mficha maradhi kifo muumbua. Sawa mama, eh?
Najua.
Wewe endelea kunificha, siku yakikufika utasema mwenyewe. Sawa. Sasa nataka nikuagize dukani ukalete mboga tupike, sawa? Vipi?
Kwa kitu mimi tu nimechoka.
Nataka nimtume nani? Na mtoto mwenyewe ndo wewe tu. Nataka nimtume nini mwanangu? Hebu nenda bwana. Ah?
Sawa.
Hivi nikupe hela? Ukalete mboga tupike. Ah, mfuko umesahau. Mfuko hapa. Uwai, sawa? Alafu akikukumbusha lile deni, mwambie mama amesema ataleta kesho, sawa?
Sawa.
Haya, sawa. Nakuamini najua. Haya.
Vunga, nakuamini sana kijana wangu. John, nakuamini pia. Kipusa, hujawahi kuniangusha.
Yeah.
Sasa sikilizeni, mzigo nilioagiza ni mzigo mkubwa sana na sitarajii kuniangusha. Tumeelewana?
Ndio, tunaelewana.
Tunaelewana?
Ndio. Ndio.
Na ikija ikatokea mkani disappoint, oa Vunga, kumbuka nilikokutoa, nikutoa mbali sana.
Odi. Odi. Wow, mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Mbona uko hapo? Hujaenda shule?
Nimeenda, nimerudi.
Sharudi eh? Mama yako yuko wapi?
Mama kaenda kwa rafiki yake.
Ameenda kwa rafiki yake?
Eh.
Eh, unajua nimekumisi sana mwanangu. Hebu njoo kwanza tukae hapa.
Huo mzigo mtausambaza, na itakapofika kila one week nahitaji marejesho yafike kwa wakati.
Sawa Masaruba.
Tupo pamoja?
Ndio bosi.
Sawa sawa, natumaini mmenielewa. Na mkija kuniangusha, sitajali wewe ni nani, wewe ni Vunga, wewe ni Joe, wala wewe ni Kipusa. Maamuzi ambayo nitayaamua, sitaki mje mnilaumu.
Sawa Masaruba. Oh, malaika. Bosi mchumba huyu.
Oa, macho macho.
Unajua nini mwanangu? Kwanza nimekuletea zawadi. Sawa? Nimshika zawadi yako kwanza uiangalie.
Asante.
Vipi, ni nzuri?
Nzuri.
Ah, sawa. Sasa mwanangu, unajua mi babako nakupenda sana. Sawa? Vipi hapo unaishi vizuri na mama?
Hapo mbona
Lakini muda mwingine anatokaga aniachia hata ya kula.
hakuachii hela? Du, pole sana mwanangu. Sawa. Yaani ngoja niseti mambo yangu vizuri. Nitakuja kuchukua tukaishi wote.
Sawa.
Unaonaje tukiishi wote mwanangu?
Kaa vizuri.
Afu nitakupeleka kwenye shule nzuri, unasoma, unarudishwa na gari, sio huku unatembea kwa mguu.
Aya.
Sawa. Alafu kingine, yaani ukiwa na shida yoyote ile, hemu unaenda hata kwa jirani pale, unazima simu unanipigia.
Aya.
Unaniambia tu baba, mimi na shida ya nini? Na shida na hela, mimi nakutumia hela, unakuwa unakula hata kachori shuleni.
Ah.
Ah, basi kwa mama yako ametoka muda mrefu sana.
Eh.
Okay. Sasa mwanangu, mimi nimekuja kukuona tu. Nilitamani tuende wote nyumbani. Unaonaje?
Mama mkuta atakuja kunipiga, alinigombeza kuja kwako.
Ah, mimi nakugombelezaje wakati wewe ni mwanangu?
Dada mambo.
Poa, karibu.
Asante.
Niambie mrembo.
Naomba dagaa za 2000.
Dagaa za 2000. Mbona umependeza sana dada?
Kawaida tu dada.
Hivi wewe sio mtoto wa Mama T?
Ndo mwenyewe, kwani vipi?
Kamwambie mama yako lile deni limekuwa la muda sana. Hii ni biashara. Yaani kamwambie nikimpandia huko sio poa.
Sawa dada, nimekuelewa. Taarifa nitawafikishia.
Yaani mfikishie, sio vizuri. Mtu anakopa alafu anakaa miezi 5 yote. Kwa hiyo mimi anajua huo mtaji nafanyaje.
Sawa, nitamwambia. Wow.
Mambo.
Poa, kwema?
Kupoa?
Niko poa.
Ah, ndugu sikuoni siku hizi bwana.
Mbona nipo ila wewe ndio umeadimika.
Vunga. Njoo kijana wangu. Sasa sikia. Umemwona mtoto yule pale? Unamuona yule pale?
Umeona bosi.
Sasa kamwambie aje. Mwambie Master Luba anakuhitaji.
Sawa Master Luba.
Sio ombi, hiyo ni amri.
Sawa.
Mako Dinda, Mako Stamina. Shosho.
Kweli.
Kweli?
Alafu mbona unaonekana una furaha sana leo?
Je, bwana, ni kweli. Nikikuonaga tu furaha yangu inazidi kuongezeka.
Acha utani basi.
Serious?
Kwa hiyo ukiniona tu furaha inaongezeka.
Sana. Yaani kama hivi nilivyokuona.
Basi siku moja nitakuoa kabisa ili uwe na furaha kila siku.
Je, bwana, wacha kitu masiara yako.
Serious. Kwa sababu unajua kabisa ninavyokupenda sana Anisa. Yaani wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la kawaida sana kwangu.
Kwa sister, unaitwa mara moja.
Oe. Unabaki kama dharau mdogo wangu.
Wewe shoga, siongea na mashoga.
Ah. Kwa mdogo wangu mimi shoga au vipi?
Kwa mwanangu, siongeagi sana. Nitakukatakata nikufanye supu.
Dogo, usinivuruge akili sawa? Usinivuruge akili.
Mwenyewe nimevurugwa.
Kanisa, unamjua huyu?
Hata simjui.
Oa. Unaitwa.
Sikia ndugu wangu.
Na Mastaruba.
Sikia ndugu wangu. Hebu nenda, nenda. Anakuja, nenda. Kanisa, kwani unamjua udogo?
Hata simjui. Ndio mara yangu ya kwanza kwanza kumuona.
Jamani, huyu si Anisa huyu? Ngoja nitaenda kumwambia mama yake.
Okay, sawa Anisa, mimi nilikuwa nakaa kazini mara moja.
Sawa, uwe na kazi njema basi.
Poa.
Tutawasiliana.
Ah, sawa.
Haya.
Mambo. Uko poa? Oh, karibu kwenye utawala wangu. Unaona hiki kitaa? Mimi ndo master hapa. Yule mwenzangu unaitwa nani mrembo?
Elisa.
Oh. Wow. Majina zuri kweli. Inaendana jinsi ulivyo. Umbo lako pia. Mrembo, basi wewe ndo malikia wangu na unanifaa kabisa kwenye utawala wangu.
Niache huko. Afu wewe nisikilize kwa makini na mahusiano yangu.
Oh.
Na usinivuruge kabisa. Afu nikome.
Afu wewe.